Mbona inageuka? Eh?
Hii ni nguvu zinaisha bwana.
Nguvu zinaisha? Eh, na si ilikuwa fimbo, pastor?
Hey, sasa nguvu imeisha.
Ehe.
Chomeka, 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 chomeka. In Jesus' name. Hizi hazina uwezo tena.
So guys,
And I wish that I could
kuja hapa.
'Cause time moves on.
Leta. Weka huyo hapa chini. Weka huyo hapa chini. Hello, what's up my beautiful people? It's a nice day that God has given us. It's good we thank him for the gift of this breath we are breathing, kwa sababu kama si yeye basi zote tungekuwa hapa. And before niende mbali, nataka kuwashukuru nyote kwa kuwa na mimi. Hii safari imekuwa mrefu, but at least niko mwisho wake sasa hivi. So leo tulikuwa tumepanga tutaenda kuzimu, lakini watu wengi wamenikataza mimi nisiingie huko. But before we start the show, sitaki kuingia mambo mingi. Just subscribe, like and also share. Road to 20,000 subscribers guys. Thanks for 10,000. Nimefurahia sana na Mungu awabariki na awe nanyi kila wakati. Pastor, say hi to your fans.
Nawashukuru. I salute you guys wote na wasalimu katika jina ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana kwa sababu ninaona matunda makubwa. Najua ukipanda mmea ama ukipanda mbegu lazima uone uzuri wake.
Kweli.
Mimi ni furaha yangu kubwa kwa sababu Baba Shiro ameshabadilika. Mtoto ambaye alikuwa mgonjwa ndio yeye amepona. Na kuna wengine ambao wananipigia simu wananiambia kulingana na venye nimeombea wanaona mkono wa Bwana. So I'm very happy. I'm very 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 happy. Na tutazidi kushirikiana pamoja to ensure that those who are needed outside there wamefikiwa. Otherwise I thank you very much. Yeah.
Najua mko na maswali mingi sana sana kwa hii fimbo. Pasa zile vitambaa umeziweka kwa bagi huko?
Siko kwa bagi.
Na zile vitambaa Unafaa uelezee.
Oh, ndio sikuguzia hizi. Hii sikuguzia sababu hizi nilikuwa naziombea. Na hizi ndio zilikuwa, ukiangalia hii ndio ilikuwa nguvu ya Baba Shiro. Hii sasa ndio ilikuwa nguvu yake. Nimekuwa nikiombea, lakini sasa hii sasa iko harmless, haina anything. Because ilikuwa na nguvu zingine za giza. Hizo nguvu za giza zote tumeziombea tukiwa na pastors wengine pale. Kuna vitambaa zingine ziko pale, leo tutaenda kuzichoma tumalizie kabisa.
And the only reason tuliziacha ni kwa sababu nataka Baba Shiro arudi huko ndani, na kusema kweli hawezi rudi bila kenye ilikuwa inamchukua huko ndani. So that's why hatukuzichoma hiyo siku, tuliziombea tu nikapea pastor. Leo nataka zitumike mara ya mwisho ndiposa tuweze kuzichoma. So guys, najua mnaweza kasirika but kuna reason ya kila kitu. So Baba Shiro, habari yako?
Mzuri sana kabisa.
Mzuri sana. Jana nilikuona kanisani, unajua? Jana nilikuona kanisani bwana.
Yeah. Alikuwa kanisa.
Nilikuwa kanisani kwa maana nishaokoka. Sasa besi yangu ni kanisani na kuambia watu neno la Mungu. Vile niliona vile Mungu alinichapatilisha, nikaachana na ile wanasema mtu akipatilika ya kale inaisha.
Ya kale inaisha.
Sasa ni kuzungumza mambo ya Mungu na kuona uwezo wa Mungu wanaendeleaje. Kwa maana tangu ni sasa nipate wokovu, ninaona matunda ya Mungu ni mzuri kwa mimi. Ninatembea vizuri, ninatembea hata nikafanya bidii naye wale vijana walikuwa kwa nikawalete. Sasa nafikiria watakuwa salama na watakuwa wanasifu Mungu.
Sasa ndio nakuuliza Baba Shiro. Sasa hivi tunaenda kuenda huko ndani. Utakumbuka njia?
Njia sasa nitakumbuka njia kwa sana Mungu ya Mungu. Kwa Mungu sasa.
So utakumbuka hiyo njia.
Nitakumbuka njia kwa maana naenda na style ya Mungu.
Okay.
Sasa siko kwa mambo ya zamani, niko na uwezo wa Mungu sasa.
Sasa kenye naomba ni haki ya nani usitucheze.
Mimi sina njia, ni njia la Mungu. Mimi naendeshwa sasa na Mungu. Utumwa ya Mungu ndio niko nayo.
Unajua watu wengi wametendwa hivyo Unaamini mtu alafu inafika time unataka akusaidie anakosea tu kawaida. Sasa Baba Shiro, nataka kukuamini.
Wewe uniamini, kwa maana ninakwambia wakia na kuhakikishia mimi nishakuwa mwingine, nashapatilika sasa, naendeshwa na nguvu za Mungu.
Nataka ufanye jambo ambalo litafanya Shiro mtoto wako, sione ile siku alitoroka.
Yes.
Nataka ufanye jambo ambalo litamfanya ajue kwa kweli babangu amebadilika.
Ataamini.
Kwa sababu ile time tulienda kuongea na yeye huko, ni msichana ako na machungu, ni msichana ambaye anasikia vibaya, ni msichana anaregret kuwa na baba kama wewe. Na ni msichana ambaye anaweza fanya kitu yoyote mbaya. Lakini sasa mimi nilimbembeleza nikamwambia tulia, cha akae mpole, akusome kwa siku chache ndiposa a make decision kenye anafaa kufanya. So nataka ufanye kitu ambacho kitafanya mtoto wako yenyewe ajue babangu amebadilika na amesacrifice kufanya hii kitu kwa sababu amekuwa mtu mzuri kabisa.
Kabisa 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 kabisa. Mimi ni mtu mwema, ninaombea Mungu, naomba hata hisia yangu nasikia tu ni kuomba, mambo yangu ni kwa Mungu sasa.
Sasa najua Shiro atawatch hii video, utamwambia nini mtoto wako?
Huyo nitamwambia nishapatilika mimi, changu naona ni Mungu, na yeye apatilike, namwombea apate usalama, tunde kajue ni Mungu. Mungu tu ambaye ndio sasa ako katika roho yangu na mwenendo zangu ni mambo ya Mungu.
So guys, I think mmesikia venye Baba Shiro anaongea. If you are me, na kama ungekuwa tu hapa kwa place niko sasa hivi, hata ungemwamini tu, kwa sababu ni mtu kwa kusema ukweli amebadilisha mienendo yake. Ni mtu sasa ni msafi, ni mtu sasa mcha Mungu, na kumwamini kabisa lazima tutolee wale watu waliacha huko ndani ambao walibaki watatu, kwa sababu hao watu watatu pia ni viumbe wa Mungu na wako uhai. Mungu atasikia vizuri kwanza akituona tukiokoa wale watu, kwa sababu hiyo ndio kazi alitutuma hapa chini sisi tukuje kufanya. So tusipofanya hivyo, basi tutakuwa tumemfeli na tutakuwa tumewaangusha nyinyi watazamaji wetu, kwa sababu mmekuwa mkituombea sana usiku na mchana, wengine mnakesha, wengine hamkuli kwa sababu yetu sisi. So we are going to do this thing out of sacrifice. Though mi na pastor tuende kuingia hapo ndani, tunamwacha peke yake aenda huko, ndiposa itakuwa rahisi kwake kuwaleta watu juu tukienda zote maybe tutaonekana. Akienda peke yake anajua kila panya route na ataenda atuokolea watu. Kwanza acha tuleta wenye wako hai tuwaleta hapa, kwa sababu ambaye amekufa amekufa tu. Na kusema ukweli kwa sasa hivi venye alituambia hiyo, najua hataki kusema hapa, hawa watu kusema ukweli wengine wameoza. So hatuwezi enda kubeba mifupa. Acha kwanza tuokoe wenye wako hai, wenye watakuja kupeana testimony venye huko ndani kuko. So guys, I want to take this time. Sasa naelekeza microphone kwa pastor. Atupe guidelines, atuambie venye tunafaa kuenda huko, ndiposa tuchomoke tuende. But if you have no, kama huja subscribe, please subscribe hapo. Tuende 20,000 sasa. Pastor, it's your time. Sijui sasa utaomba alafu tuondoke hivyo tuende hapo chini. Tuache Baba Shiro aingie hapo, afanye kazi yake, ama unaona aje?
Hivyo ndio tutafanya. Na before twende huko, unajua lazima tujifunike na damu ya Yesu iliyomwagika msalaba.
Ni kweli.
Na unajua neno la Mungu ndio kila kitu. Hakuna neno linalozidi neno la Mungu.
Ni kweli.
So ile kitu tutafanya kwa sasa ni kufanya maombi so that tupate hiyo nguvu, tuende pale Papa Shiro aingie venye niko sure atarudi, kwa sababu ile maombi nimefanya siko na wasiwasi na yeye. Niko free na yeye sababu akienda huko atatuletea watu. Ataka kutuletea watu hapo, maombi tutafanya na watu watabadilika kama Baba Shiro. So kwa saa hii ni kusimama, tunasimama tuweze kuomba ili tuelekee huko.
Nawaambie director pia amini.
Director lazima amini, sina wasiwasi na director.
Yeah, director amini.
Director lazima amini.
Director amini. And director, umesikia maneno? Kabisa. Kabisa. And before tuombe, pastor kuna channel inaitwa Pastor Evans. Nadhani leo jioni ataweka video yake ya kwanza, mtaenda hapo muione. Alafu pia msisahau director wetu hapa, pia yeye ako na channel yake anaitwa Eugene Saiti.
Please go there, subscribe and ndipo tutasaidiana kwa pamoja. So pastor, tupeleke kwa Mungu.
Tuamini na tuombe. Our Heavenly Father, we thank you for this opportunity that you have given us. We thank you for your caring hand that you have taken us since the time we are born up to this time.
Amen.
Father, we understand that without you we can't make it. So that is why we call upon your presence that as we are going to pursue this obligation that you have given us, you are going to be victorious from that occasion.
Right. Amen.
Naomba ya kwamba tunapoendelea pale utatufunika na damu ya Yesu iliyomwagika msalaba, na tutakapotoka huko tukiwa salama salamini, jina lako litukuzwe.
Amen.
Na hilo ni ombi tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. So guys, tuende hivyo director. Tatushika tukiteremka hivyo tuende. Tuone venye itakuwa. So please guys, stay with us. Venye tunaenda kuzimu, venye Baba Shiro anaenda huko ndani, tunamwombea kila la heri na kila kitu kwa tu sawa. So msiende mbali, let's go. Baba Shiro, uko ready?
Niko tayari kabisa, nataka kufika huko ndani, fanya njia yangu na Mungu nilete hawa watu.
Aha. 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 Okay.
Yeah.
So acha tufike huko tujue venye itakuwa. So msiende mbali. Thank you. Venye tumeongea. This is our final day. Kama basi si leo tena sioni siku nyingine, pastor.
Hivyo ndio iko sababu hii tunataka tufikie wengi na lazima tumalizane leo, kwa sababu naona watu wanataka maombi ni wengi.
Na watu wameniulizia wengi sana so.
Unajua sasa kuna wale sijashughulikia wako pending, sababu hii kazi imekuwa mingi. So tunimalizie hii leo ndio nione venye naanza kushughulikia wengine kwa maombi.
Ni kweli. So Baba Shiro,
Yes.
ukinifanyia hii Kenya nataka unifanyie leo, mimi sitawahi kusahau kwa maisha yangu yote, kwa sababu najua watu wameniambia nisiwahi kuamini na nisiwahi kutrust kabisa, kwa sababu hivyo ndo hao watu wanakuaga, wanafika wanakudanganya kabisa, unadhani wameokoka, kumbe hata hawajaokoka.
Yeah. Kabisa. Yes. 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 Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So nataka unisacrifice tu moja, nataka tuprove hao watu kuwa kusema ukweli Mungu yupo na Mungu hataki siku mingi kukubadilisha.
Nakwambia. Yes.
Mungu tu anachukua tu muda chache, na hata kama ni sekunde anaweza badilisha damu iwe maziwa ama damu iwe maji meupe kabisa.
Yeah.
Ni sawa?
Kabisa.
So tumefika hapa, ni ile wakati imefika, nataka uende huko ufanye ile mambo venye nafaa kabisa, venye tumesema.
Yes. Yeah. Yes. Kabisa. Kabisa.
Nataka tuamini huyu mzee for the last time, kwa sababu najua nadhani saa hii ni mtu ameokoka, ni mtu ako salama, na nataka sacrifice for once aende atuletee watu wakuko watatu huko ndani. Najua tumemwokoa peke yake na hatuwezi acha watu wengine. So nadhani ile maombi umeomba huko plus na yeye venye amesema ameokoka, nadhani atatusaidia tulete hao watu, kwa sababu fans wanaulizia hao watu wako wapi, unaona? So hatuwezi waache huko ndani kwa sababu ati oh, tumeokoa mtu mmoja. Afadhali tu sijui, lakini hatuwezi enda sote. Acha tu aende peke yake, tumngojee hapa arudi atuletee watu. Najua atakuwa amegonjeka sana, tuwapeleka hata hospitali ama pahali tu waende waombewe, waende watulie kwanza, ndio tujue makwao ni wapi. Ama unasema aje?
Kwanza kabisa hiyo ndio ilikuwa ombi langu, sababu nilianzisha hii kitu, tulianzisha hii kitu, hatuwezi achia kwa barabara. Wale walikuwa ndani, you are very much aware that watu watatu wako pale ndani wako wazima. So hao watu watatu tumetoa mmoja, alafu wamebaki watatu tutakuwa tumefanya kazi bure. So mi nimeonelea Baba Shiro aende atuletee wale, akishaleta wale tuwafanya maombi tuweze kuombea na hao uende kawa waokoke. Wanapookoka, unajua hiyo ndio furaha yetu. So mimi naonelea venye tumeongea, Baba Shiro aende atuletee wale walipaki watatu. I don't know kama sahii wako hai, lakini nadhania wako hai sababu nimekuwa nikiomba nikiwaombea, so I think that they are safe. So we just wait for here tuone wakikuja, ndio tuone what next.
So Baba Shiro, I want to trust you for the last time, kwa sababu maombi umefanyiwa kutoka tukupate hizo siku zote, najua hauwezi tudanganya, na ukienda hapo utudanganye pia, Mungu anakuona bro, Mungu anakuona.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Sasa nataka nikuamini na hii kitu for the last time.
Yeah.
Najua ndio maana sikuichoma ile siku, Nataka kuamini nao for the last time.
Yeah. Yeah.
Juu ndio iko na nguvu inaweza kupeleka huko ndani.
Yes.
Nikupee uende hapo ndani, hatutoki hapa chini.
Yes. Yeah.
Na ni venye tu watu wamekataa nisiingie huko.
Yeah.
Nikupee kitu uende hapo ndani. Umake sure umetuletea watu. Ni sawa?
Yes.
Nataka uniletee kwanza wako uhai, hao wengine tutakuja kudili na wao baadaye. Hao wenye wako uhai please waniletee. Pia wao waende makwao mazee, kwa sababu najua wanateseka huko ndani vibaya sana. Ni sawa?
Ni sawa, kwa maana mimi naona hata bila pastor aliniombea nikausima, hata fikiri yangu nafikiri nileta hao wenzangu nayo tuende tukue njia moja.
Uko ready, uko ready
Niko ready kwenda, niko ready kwenda kwa kuchukua niwalete, hata nao wapate bila mimi niliweza kupona.
Oh.
Na pastor pia afanya kazi kwa hao waweza kuwa njia nzuri. Hata tangu pastor niombee ninasikia nguvu hao pia wakuje. Yeah.
So pastor, it's your time. Nataka umrekeshe hiyo.
Najua hii ndio nguvu yako, sababu hata nikikwambia ende huko uende kawa uende na uende kabisa, na sisi hatutaki uende upaki pale, tunataka tu nikupee hii. Najua nimekuwa nikiombea, so ile nguvu yenye iko hapa si ile ya kishetani yenye ulikuwa nayo. Hii sasa ni nguvu ya Mungu. So mimi nakupea hii, uende tuletee hawa, tunaongojea.
Yes.
Uko ready?
Niko ready kwenda. Niko ready kwenda.
So,
Ni hili niweza niko hii kitu pastor ataomba nipate nguvu niwalete.
Aki tunakungoja hapa. Sawa, hatutoki hapa.
Hiyo njia ifunguke na nitafurahia hata mimi nikiwapata niweze kupambana nao tukuja nao hapa. Haya.
So tuko hapa, tunakusubiri, hatuendi pahali popote.
Kabisa.
Please usitudanganye.
Siwezi kudanganya na kuambia ukweli, nitakuja nao na utaona kabisa.
Sawa. Wewe sasa chomoka.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no two.
Yo. Wewe
And I wish that I could do it machine.
kuja hapa. Kuja hapa.
'Cause time moves on
Suka. Leta. Weka huyo hapa chini.
and now you're gone.
Weka huyo hapa chini.
Oh, if only I could do the machine, I'd come and get you.
Kuja hapa bwana.
I can't forget you.
Kuja hapa tuwapeleke. Twende na wao tu. In Jesus name. Twende na wao tu.
I miss you, I miss you, I miss you all the time.
Beba huyo, beba ushika huyo.
I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss
Hey, hii nayo ilikuwa siku mrefu sana kwetu. Nasikia nimechoka, nasikia nimechoka kuchoka. Director. Hopes unatuona poa, nasikia nimechoka bro. We. Before tuende mbali, tumewapeleka OC waangaliwe kidogo, alafu kutoka hapo tutapeleka kwa church waombewe, alafu tuwatafutie wazazi wao tuwapee waende kwao, tumalizie hiyo story hapo. So saa hii I just want to thank Baba Shiro kwa kukuwa honest.
Kabisa.
Unajua mimi kukuweka huko nilikuwa naweka maisha ya kila mtu hatarini juu sikuwa najua kama utaenda urudi.
Yes.
So I want to thank you kwa kukubali kuenda huko ndani na ukarudi. Sasa sijui hizo mili zingine, lakini najua ungeziendea maybe ungeshikwa huko ndani na ingekuwa worse. So afadhali tumeokoa kwanza watatu, hizo vitu zingine tutajua tu hapo mbeleni. So pastor, any word yenye uko nayo?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya ujasiri ambao ametupa. Kitu ile ningemalizia kabisa ni kuchoma hizi vitu.
Ni kweli.
Shachoma hizi vitu, hii vitu ishe kabisa, na nitafuatilia wale wako hospitalini ili waweze kuombewa, na watakapokuwa sawa, I think tutatafuta hao wazazi wao, we communicate to them, tujue what next.
Ni kweli.
Kama Baba Shiro amekuwa mtu muungwana, sasa nao wengine watabadilika, niko na uhakika.
Hivyo kila mtu anaweza badilika. Ni kweli.
Baba Shiro niliwaambia atakuwa mzee wa kanisa, Na kuna jukumu atapewa pale ya kufanya, na niko na uhakika hatarudi mahali ametoka.
Kweli.
So mimi nilikuwa naona tukichoma hizi vitu tumalizane nazo kabisa. Najua hizi vitu si rahisi kuzikamata, sababu mimi hata nisikamata hakuna kitu itani affect, sababu na already nimeshapakwa na mafuta na Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
So hizi vitu leo ni kuteketeza yote kabisa, alafu from there tuone what next.
Guys, as we are ending this, I just want to thank you all because of your support na kwa kutuombea mchana, usiku na kila saha. So tukienda kuchoma hizi vitu, tutakumbuka Jane kwa sababu Jane ni yeye amefanya kwa kweli tumepatana nao watoto mpaka Baba Shiro. Kama si yeye hatungefika pale popote. So tukichoma hizi vitu, nataka mkumbuke Jane na mumsamee kwa makosa ambayo alifanya. Najua amejigundua na saa hii place yako, naomba roho yake ikuwe pema peponi. So pastor, I don't know kama utaomba ndo uzichome ama umeplan aje.
Tutasichoma zikiendelea kuteketeza, then we do pray, then we depart.
Okay.
Yeah.
So it's your time. Fanya kazi yako, pastor.
Sawa.
You all the time.
Hazina mamlaka tena.
I wish that you
Taiwekelea hapa juu pia. Nataka hizi vitu zote ziende zikiendaga.
I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
Hapa kuna upepo.
Na hizi vitu ziko na nguvu kweli.
Na upepo hata zinazima.
Hazitaki kuchomeka. Ama umefanyia kitu Baba Shiro?
What the hell am I doing
Hata tungetafuta mafuta bwana.
Director, nataka ufocus.
Here on my bedroom floor,
Kuna makaratasi hivi.
finding
Acha nilete makaratasi hapo nikuonyeshe.
Maturengere, maturengere
I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could
Vitu hazitaki kuchomeka ama ni
Unashangaa.
Tutachomeka.
Hizi vitu pastor ungeomba kwanza juu na venye naona.
Zitachomeka in Jesus name.
zitachomeka, zichomeke kabisa.
Nataka hizi vitu ziungue kabisa. We end this once and for all.
You. I can't forget you. I miss you.
Moto imekubali.
Chomeka.
Chomeka. Mbona inageuka? Mbona inageuka?
inageuka, inageuka, inakufa.
Eh?
Hii ni nguvu zinaisha bwana.
Nguvu zinaisha, nguvu zinaisha.
Nguvu zinaisha. Na si ilikuwa vimbo pastor?
Hey, sasa nguvu imeisha.
Ehe.
Chomeka, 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 chomeka. In Jesus name. Hizi hazina uwezo tena.
So guys, as you can see, tumemalizia hizi and now it's time to say bye to this story. Imekuwa tiresome, imekuwa inasumbua sana, but at least now naweza lala maze. Sijalala for some time and sasa kuanzia kesho I think pastor anaweza lala. So pastor, naomba uombe alafu tupate kuondoka tuende hospitalini tujue venye wale watu wengine wanaendelea.
Acha tushikane mkono. Baba wetu uishie mahali pa juu, shukrani ni kwako kwa sababu umetutendea.
Yes. Yes.
Tulianza na wewe na tumemaliza na wewe.
Yes.
Sifa na utukufu zikurudie.
Yes.
Tunapoenda kufuatilia wale wako hospitalini, najua utawaponya na wote watakuwa wazima.
Yes. Yes. Yes.
In Jesus name we do pray and give thanks.
Amen.
Amen.
So guys, if you haven't subscribed, please subscribe to our YouTube channel, like, share and also leave a comment down there below. Tuende director.